Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeunga mkono ajenda ya Shirika la Utalii Duniani UN Tourism kuhusu uwekezaji wa kimkakati katika rasilimali watu kwenye elimu na ujuzi pamoja na ajenda ya usalama wa maeneo ya utalii, lengo likiwa ni kuibadilisha Afrika kwa siku zijazo kupitia ujuzi wa elimu na uwekezaji wa kimkakati kwa ukuaji endelevu na shirikishi. Hayo yamesemwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki alipokuwa akichangia mjadala wa ajenda hizo kwenye mkutano wa 67 wa mawaziri wa utalii wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Utalii Duniani UN Tourism kanda ya Afrika unaoendelea katika hoteli ya Radisson Blu jijini Livingstone, Zambia.
Tumekuja hapa Livingstone, Zambia kwa ajili ya mkutano wa 67 wa Kamisheni ya Afrika ya Shirika la Utalii Duniani. Katika vipaumbele vikubwa ambavyo vimeweza kuvijadili katika mkutano huu pamoja na ajenda zingine ni pamoja na masuala mazima ya ulinzi na usalama haswa kwa ajili ya watalii wanaokuja katika nchi zetu. Lakini eneo la pili ni uwekezaji wa kimkakati katika maeneo mbalimbali ya kiutalii, na tunafurahi kwamba katika taarifa ya uwekezaji ambao umefanyika katika nchi mbalimbali duniani, Tanzania tumepokea wawekezaji zaidi ya kampuni 12 ambayo ni kiwango kikubwa. Tumeingia katika nchi tano kwa Afrika ambazo zimeweza kupokea uwekezaji mkubwa katika sekta ya utalii. Lakini eneo la tatu ni pamoja na uwekezaji katika swala zima la kujenga rasilimali watu ambayo itaweza kuhudumia sekta yetu ya utalii. Na kwenye eneo hili tumeweza kutoa mifano kama nchi ambao tumeweza kutumia uzoefu wa internship pamoja na kubadilishana ujuzi, program ambazo katika chuo chetu cha utalii Tanzania NCT imekuwa ikifanya vizuri. Kwa ni eneo ambalo tumeweza kuonyesha nchi zingine kwamba nao wanaweza wakaiga. Lakini swala lingine katika kuendelea kujenga tasnia ya watu wanaoipenda sekta, kuanza katika ngazi ya chini kuanzia vijana wetu, lakini pia kwa watoto wetu kuanzia chini. Tanzania tumeshaanza kuandaa mtaala ambao utafundishwa katika shule zetu za sekondari, haswa katika shule zile za mkondo wa amali au vocational schools kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini pia kwa kidato cha tano na kidato cha sita, na kwenyewe pia tutakuwa na mkondo au taksusi mahsus kabisa kwa ajili ya somo la utalii. Tunaamini kwa kufanya hivyo, tunavyoendelea kushirikiana vyema na taasisi yetu ya elimu Tanzania, lakini vile vile Wizara ya Elimu pamoja na Wizara yetu ya Maliasili na Utalii, tunaamini tutaweza kuwa na mtaala mzuri kabisa, mtaala ulio bora ambao utaweza kuwa ni kielelezo kizuri katika kujenga rasilimali watu itakaweza kuhudumia vema sekta yetu ya utalii. Ni eneo ambalo pia nchi zingine wameanza na kwa kweli wametupongeza sana katika namna ambavyo tumeendea katika swala hili. Lakini la mwisho, tumefurahi zaidi kuwa na wenzetu wa TATO kama sekta binafsi, tukitambua kwamba serikali unaweza kuweka mazingira bora uwezeshe biashara na uwekezaji, lakini mwisho wa siku ni lazima uwe na sekta binafsi iliyo imara ambayo iko tayari kupokea na kufanya, kwa sababu sisi kama serikali sio wamiliki wa mahoteli, sio wawekezaji kwa asilimia kubwa, lakini vile vile rasilimali watu kwa kiasi kubwa katika sekta binafsi pia inatoka kwao, lakini pia tunashirikiana pamoja katika kuhamasisha na kukuza utalii kwa nchi yetu. Kwa kwenye eneo hili tumefurahi katika nchi chache za Afrika ambao zinaingia katika bodi ya shirika la utalii duniani kama affiliate member, na kwenyewe kwa Tanzania tunao memba wawili, tunao TATO lakini pia tunayo Alteza.